Mpira wao walikuwa wametulia, wanasubiri muda, yaani na akiwemo Simba Sports Club. Angalia draw ya nini, draw bado sawa, lakini poti zile zilishapangwa tayari, poti 1, poti 2, poti 3 na poti 4, si ndio? Katika poti nne hizo. Je, Simba yuko poti namba ngapi?
Sio poti namba 1 kwenye shirikisho.
Au Bwaga Bwaga FC wako poti namba ngapi?
Poti namba 2.
Kwa nini wawe poti namba 2 na kati wao wakubwa kwenye taifa hili?
Sasa Simba ana pointi nyingi kuliko wale, unajua.
Ushapata majibu kwamba manake ni wadogo kuliko Simba.
Simba ana pointi nyingi kuliko
Simba mkubwa mwenye pointi nyingi, Simba wanafanya vizuri kwenye mashindano.
maana yake.
Kwa hiyo manake hao bado underground, au bado wanajitafuta, ila wanalazimisha furaha. Na kati furaha siku zote hailazimishwi. Ukilazimishwa furaha brother, kitakachokukuta baadaye usijilaumu. Unaweza ukanuna bila kununishwa. Mwenyewe tu ghafla tu unanuna. Kwa sababu unamuona mwenzako pale anafurahiwa, alafu wewe umefanya kazi kubwa ufurahii, hujanuna. Si lazima unune. Sasa ndo wao wanalazimisha furaha, furaha ilazimishwi. Sasa sisi kama unavyotuona. Na hivi vipengele ingekuwa wanapanga TFF. Sasa hizi Karia na watu wake wote wanajijua wao ni Simba Sports Club. Sasa hizi hawapo pale Karume pale. Hawapo kwenye makao makuu yao TFF. Sasa hizi ungekuwa wanatafuta hata walipo wako wapi. Washawakimbiza hapo. Hao jamaa wana roho mbaya. Ila kwa sababu wanapanga kafu, hawana mamlaka wao wa kupaza sauti. Kwa nini mweke Simba hapo? Wanabaki kulalamika tu kwenye migomba yao kule Avic Town. Lakini ingekuwa anapanga Karia na watu wake, mimi nakuahidi hapa, Karia saizi kashafukuzwa, atapenga hata kibanda chake kashachomewa moto. Kwa sababu si wanapenda kulazimisha furaha. Hapo mpira wa nyumbani si wanajua umeuweka mkononi. Kwa sababu wao mpaka leo hii nembo ya mdhamini wa ligi kuu wanatumia rangi tofauti peke yao. Jiulize hiyo ligi wanaocheza wao ligi gani? Fuatilia ligi zote duniani. Nani anabeba nembo ya mdhamini anavaa rangi tofauti? Katika vilabu ambavyo wenzetu wanashiriki mpaka vilabu 20 nao. Je, wapo wanatumia nembo ya mdhamini ya ligi tofauti? Si unakuta watu wanatumia nembo moja, lakini Tanzania wao peke yao wanatumia nembo ya ule NBC tofauti. Ile sio NBC. Mimi siamini kama wao wanashiriki NBC na nashangaa wanachukua ubingwa wanawapa zawadi. Unawapa zawadi kuna nani? Watu wanatumia nembo fake mnawapa zawadi. Mimi binafsi ningekuwa NBC singewapa zawadi wale. Unawapa zawadi inaenda wapi? Hawa wanaoharamisha mpira. Wameikataa logo yako maana wameitia haram. Na nyinyi mnakubali kuwapa zawadi. Ingekuwa mimi singewapa zawadi wale. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba wanaona mpira Tanzania wameukamata. Lakini kule wanashindwa. Hiyo nembo ambayo wao hapa hawavai, kule kafu wanavaa. Sasa unaniambia nguruwe siri afu mchuzi unazatika. Mimi nitakuelewa wewe. Nguruwe umri haramu, lakini mchuzi wake unakunywa. Kwa hiyo ule mchuzi hauna haramu, ule mchuzi umechemshwa kwenye nyama gani? Si ile ile ya nguruwe. Sasa manake hao ni watu ambao wasiojitambua. Lakini ndio kwa sababu nchi yetu inawabeba beba, kwa sababu wanabeba mwenge kopi, haina shida watu wawabebe, lakini saa hizi majibu yanaonekana. Sawa? Siku zote Mwenyezi Mungu hamfichi mnafiki. Sawa, malipo ni hapa hapa duniani kuhesabiwa. Kama umeua, umedhulumu, umefanyaje, hapa hapa kabla hujaondoka unaanza kusema yote. Kabla ule Israeli hajachukua roho yako. Hapa hapa kwenye sakati ya mauti unasema. Kwa hiyo na watu tunaanza kuona hatima yao inaanza kuonekana. Wamedhamini vilabu 7 hapa, wajifanya wanajificha ficha, wanatoa toa hela tu ili wapate matokeo. Sisi tumeanza kupaza sauti. Sasa hivi vile vilabu wanaanza kuvidhamini vile kwa kazia. Na tunadili navyo hivyo msimu huu. Klabu yoyote iliyodhaminiwa na GSM na haya, sawa, duniani kote ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini hapa kimewezekana. Sisi tunasema kwamba wakishinda magoli yasiyoeleweka, sisi tuna wadau mbalimbali duniani ambao wanatufuatilia sasa hivi, ambao wanafuatilia mpira wetu. Umeona mpaka rais yenyewe wa dunia anafuatilia mpira wetu na anaifuatilia Simba vizuri tu. Yaani Simba kama vile anakaa nayo hapa tu, kumbe Simba kuna naye mbali. Kwa sababu gani? Anaijua ndio timu ambayo italeta mafanikio katika bara letu la Afrika, katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Sasa unafikiri kama rais wa dunia sisi yuko karibu na sisi, anaongea na tajiri wetu kila siku. Yaani tajiri wetu anaongea kwa siku mara tatu. Mohamed Dewji Mo anaongea naye kwa siku mara tatu, kwa sababu tayari kashamuomba kuwa mshauri wake kwenye masuala ya soka, kwa sababu kashamuona huyu ni mbobezi kwenye masuala haya, anaonekana yuko vizuri, kaingia kwa muda mfupi, lakini barani Afrika kashapanda chati. Alikuwa tajiri wa 70 nao, sasa hivi ni tajiri namba 5 barani Afrika. Sio kitu masiara. Mbele miaka 7 ukapanda hivyo kama umeme. Kwa hiyo kamuona huyu ananifaa kuwa mshauri wangu, kwa hiyo akamchukua kuwa mshauri wake, maana muda wote atatangazwa rasmi kuwa mshauri wa rais wa dunia wa mpira Gianni Infantino, Mohamed Dewji Mo. Nadhani sasa hivi watu kama wamejisaulisha, ni mshauri wa rais wa South Africa. Hivi jiulize, nchi ya South Africa naona masiara. Dewji kwa mshauri wa rais wa South Africa ni kitu masiara. Unaweza kabisa kwamba yeye kuwa mshauri wa rais wa dunia ni kitu ambacho kinawezekana muda wote kutoka sasa. Kwa hiyo huwezi kuzalazala, na ndio maana mwaka huu kama hao mabosi wauza mboga wanataka kunidhalilisha hawa. Kwa nini wanidhalilisha hawa? Simba yangu inashuka thamani na kati hela mimi ninayo. Mwaka huu sasa kaamua sasa. Kaweka mguu kati kati ya gia. Sasa wewe gari yako kama haina brake unafikiri unafanya nini? Hata ukikanyaga gia kazi bure tu. Hiyo itateremka tu kwenye bonde huko. Tenda kuua tu hao raia uliowabeba. Kwa hiyo tajiri karudi, kaamua kufanya unyama. Na mwaka huu unyama utaonekana kweli. Mimi hizi ndevu sivaagi.
Ndevu zangu mwenyewe unazijua za kawaida tu, original, lakini nina ndevu special kwa ajili ya hii vita msimu huu. Yaani ubingwa wa Afrika unatua hapa, ndio hizi ndevu mimi nitazitoa.
Unahakikisha?
Ubingwa wa Afrika unatua Tanzania msimu huu, hizi ndevu ndio nitaanza kuzivaa. Ubingwa wa Afrika unatua Tanzania. Hatuwezi kuchukua tuzo bora ya mashabiki bora Afrika. Hiki ni kilemba cha ukoka. Huwezi kupewa tuzo ya mashabiki bora alafu ubingwa hauji kwenu, ubingwa unaenda kwa Joni, unaenda kwa Shabani. Huu ni msimu wa ubingwa kuja nyumbani.
Eh?
Tumeshachoka kuishia hatua ya quarter final. Sawa? Tumeshachoka kuishia hatua ya quarter final. Hawa ndugu zetu walijuzi yake sana wakatuita mwaka robo, mwaka robo, na wao wakayakanyaga wakaingia klabu bingwa. Sasa si mwaka robo wao kama mwaka kisima. Si bora robo unaiunganisha unapata kilo, kisima unaweza kukiunganisha. Kisima kitabaki kiwa kisima mpaka kinakufa.
Eh?
Umeona bwana? Wakaenda wakarukaruka hapa, wakarukaruka kule, mwisho wa siku wakaishia pale pale, wakarudi wakajifanya wao mwaka huu wamecheza na Mamelodi, wamekaza kwa Mamelodi, Mamelodi anafunguka kokote pale. Hata wewe umepaki basi unaenda tu unatamba kwenye vyombo vya habari, mimi nimemkazia Mamelodi. Mamelodi namba ngapi barani Afrika? Wakati wanacheza nao Mamelodi, Mamelodi namba 4 barani Afrika. Simba kwenye makundi alikuwa na Wydad namba 2 barani Afrika. Wydad tumemkanyaga sisi, tumeenda robo finali, Wydad kabaki nyumbani analima miogo. Sasa hizi miogo yake tayari inakaribia kuvuna. Wydad miogo yake sasa hivi tayari kule ishakomaa anakaribia kuvuna. Eti wewe unajisifia kwa Mamelodi ambaye ni namba 4 barani Afrika. Sisi tulikuwa na namba 2 tumemuondoa kwenye mashindano. Wao walikuwa na namba 1 walizi yake sana. National kashachoka. National ana timu. Nyinyi mnatoa naye sare kwenye African Football League hapa. Huyo sisi tukakutana naye. Sio alikutana naye hapa.
Mkapa.
Kilitokea nini hapa? Usio akavaa misuli hapa.
Ndo anaomba sana.
Chupu chupu dakika za jioni hapa. Yule babu wao alovaa mwenye bleach zile za miaka 100 yule. Ndio dakika za jioni anakomboa bao lile. Wenye maneno ya kusema kwamba huyu mbovu akaishia pale. Wewe ndio akamwambia mmemfunga yule Belouizdad, yule Mwarabu wa Arusha. Sawa? Hamwezi kumfunga Mwarabu wa Misri nyinyi.
Wale Belouizdad na Tripoli nani Mwarabu?
Eh?
Nani Mwarabu kweli?
Belouizdad yule Mwarabu, lakini Mwarabu yule kopi.
Na Tripoli
Kwa Tripoli yule ndo kopi kabisa. Yaani hiyo kopi ya mwisho kabisa.
kwa wenyewe ndo mmekanda wote wawili mmekanda kopi.
Sisi sasa kopi. Wao wananchi sio wamekanda kopi.
Eh.
Sawa, na sisi yule Tripoli kopi ile akataka kujionyesha kwamba ana uwezo kucheza na Simba. Unaambia maandalizi ya mechi ya Simba na wao yalifanywa wiki moja na yani waliposikia tu hatua hii tukitoka tukakutana na Simba, walikuwa wanafanya mazoezi kwenye maandaki huko. Wanakimbizana kwenye maandaki kukutana na Simba kwa sababu Simba si unajua anapita mpaka kwenye mashimo. Sawa? Simba hapandi kwenye mti tu, lakini ukimkera Simba mti anapanda kwa sababu kucha anazo. Yaani siku akichachukia kwenye mti Simba anapanda. Kwa hiyo akaamua kufanya mazoezi yote ili kukutana na Simba. Na kwa mara ya kwanza uwanja ule ndio uwanja wao wa taifa. Hawajawahi kujaza uwanja kwenye mechi za kimataifa. Kwa mara ya kwanza wameweka rekodi kupitia Simba. Kwa hiyo Simba ndio wamesababisha waweke rekodi pa kujaza uwanja ule. Watu wangapi pa? Watu elfu ngapi? 45,000? Wamejaa pale. Na naamini 45,000 namba tu. Huyo umeingia watu zaidi ya 50,000. Wamejaa na wameshangilia, wamefua mpaka t-shirt, lakini Simba kagoma kufa pale. Wamerusha vipo, wamefanya kile wanachokijua, lakini Simba kabaki siku moja na nusu na mazoezi kafanya pale pale. Kwa maanisha kwamba Simba haogopi kichaka. Yeye akiona sehemu yote kuna mti, Simba analala. Ameogopi mnyama yote porini. Hata ende nchi gani Simba akifika mwenyeji. Kwa hiyo Simba alionyesha ule unyama wake na akadumu pale pale siku moja na nusu na mazoezi kafanya. Siku iliyofuata ndio anapanda pipa pale mchana anaondoka. Hivi ndio kwa mwingine angebaki. Bwaga bwaga ameenda Nigeria wamepigwa ngumi kule. Dakika mbili tu wamemaliza game wamepanda pipa ndio wamekimbia. Kuonyesha kwamba wao hawajui haya mashindano. Haya mashindano yanataka ubabe. Hata ubabe ana uwezo. Washazoea kukaa bwawani pale muda wote, mama anakubeba muda wote. Mbeleko ishachanika. Mbeleko inabeba mtoto mwingine lakini bado mama anakuweka mikononi. Sasa unafikiri utafanya vizuri kubeba bwebwa kila siku? Huwezi kufanya vizuri bwana. Kwa hiyo sasa unajisifia sifia, muda wao wa hitimisho yao imefika. Unaambiwa siku zote, siku za mwizi 39, ya 40 anaondoka. Kwa hiyo sasa wako kwenye siku ya 39. Baada ya mwisho tu kumaliziwa shughuli yao. Msimu huu kwenye makundi, yaani msimu nitafurahi, naomba Mwenyezi Mungu aniweke salama. Maana hizi media mpaka zitanikoma. Aniweke salama Mwenyezi Mungu. Niwe hai, madini.